Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kujitoa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Akizungumza na TBC kwa njia ya simu, mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa chama hicho Tumaini Makene amesema uamuzi huo umetolewa na kamati kuu ya chama hicho kwa madai ya kutoridhishwa na zoezi la uteuzi wa wagombea.
Kwa taarifa ambazo tumezifanyia uchambuzi wa kina, 91% ya wagombea wa Chadema mpaka jana jioni walikuwa wameenguliwa, ilikuwa baki 9% peke yake, na kufikia mpaka majira ya mchana hii 9% pia ilikuwa imeshapungua, ilikuwa kwenye round 7% mpaka 6% ya wagombea pekee ndio walikuwa wamebaki. Kutokana na mazingira hayo, kulikuwa na mazingira ya ambayo kweli mengine ni ya kiuhalifu ya kusababisha wagombea wa Chadema wasiweze kupata fursa ya kugombea. Kamati kuu imejadili kwa kina na kuamua kuagiza chama kijitoe katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2019 kama ambavyo umeona mitandaoni. Sababu ziko nyingi ambazo naweza nikazieleza kwa kina, lakini kwa kamati kuu imeagiza wagombea wote ambao walikuwa bado kwenye mchakato wa kuweka mapingamizi ya kuenguliwa wasitishe mchakato huo wa kuandika mapingamizi, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba hata mapingamizi ambayo yalikuwa yanaandikwa pia yalikuwa yanakataliwa, yalikuwa hayapokelewi na wahusika kwenye vituo. Kwa hiyo chama kimeagiza kupitia kikao cha kamati kuu wagombea hao wasitishe kuandika mapingamizi, lakini hata wale ambao walikuwa wameteuliwa sehemu moja mbili tatu hata kwenye zile asilimia kadhaa chache sana ambazo walikuwa wameteuliwa, na wenyewe pia maagizo na kikao cha kamati kuu kujitoa kwenye uchaguzi huo.
Imemtafuta waziri wa nchi ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo, aliyeonyesha kushangazwa na hatua hiyo iliyochukuliwa na Chadema.
Kwanza mimi nimepata habari hiyo nikiwa barabarani nikitokea Songea na nikitokea Njombe na rudi Dodoma. Kubwa zaidi hii habari kwangu kwanza ni ngeni, lakini nadhani kwanza sio jambo zuri sana kwa sababu uchaguzi huu unaenda kwa mujibu wa kanuni.
Kwa mujibu wa Chadema, wao wanasema kwamba asilimia 91 ya wagombea wao wameondolewa katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa, lakini vile vile wakiweka mapingamizi na yenyewe yanaondolewa. Pengine hili unaweza ukalizungumziaje?
Swala la kuondolewa kwanza, maanake hiyo ndio maana nimesema nimetoa maelekezo itokea juzi kwamba kamati za rufaa zihakikishe zinatenda haki kwa wagombea wote kwa kupitia malalamiko mbalimbali. Maanake kila jambo liende kwa utaratibu wa kanuni. Sasa kama wameunguliwa waenda kwa sababu moja au nyingine, kwa mfano nilipofika huko site nimeona kuna makosa ya mbalimbali ya watu waliojaza fomu mbalimbali, wakati walikuwa wanajulisha kama Mheshimiwa Waziri watu hawakuondolewa kwa makusudi, isipokuwa kwamba mtu alijaza fomu kwa makosa, sehemu zingine zisizotakiwa ameandika kitu hichi tofauti tofauti, fomu nyingi zimeharibika haribika. Sasa hilo ni jambo moja. Kwa hiyo maanake kama kuna malalamiko, maanake walipaswa kuingia katika kamati ya kanuni, kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa itaangalia uzito nini jambo lifanyike, alafu waweze kutoa rufaa yao. Sasa kama kuna watu wanaamua kutoka tu moja kwa moja, wakati huo kuna misingi mingine ya kanuni, kwangu mimi naona kwamba hilo jambo limewahi sana, kwa sababu hata kipindi cha kukata rufaa hakijaisha, kinaisha tarehe 9. Leo watu wanajitoa. Sasa mpaka ninapata mashaka, je, wale watu ambao sengine fomu zingine ziliharibika kwa kujaza vibaya, je, inawezekana sengine walipata maelekezo kujaza vibaya fomu zile makusudi au inakuwaje?
Katika hatua nyingine, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa na kusema wagombea wa CCM wameteuliwa kwa asilimia 99.9 na utaratibu ulifuatwa.
Kwamba wasimamizi walifunga ofisi. Walifunga ofisi. Hiki ndio kisingizio kikubwa kuliko vyote. Watu wa serikali watajisemea wenyewe. Nachojua mimi, sisi tulikuwa pale masaa 24. Ukiingia tunakuona, saa ya kutoka tunakuona, tukapeleka fomu zetu, wakazipata zote, tumemaliza. Tukaondoka zetu nyumbani kusubiri ngoma ya nini? Tarehe 5 uteuzi. Tunamshukuru Mungu, tarehe 5 ilikuwa juzi, wagombea wetu asilimia 99.99 wote wameteuliwa kwenye ofisi hizo hizo za serikali ya mtaa, ofisi hizo hizo za serikali ya kijiji tumepeleka kule. Lakini hapa mnakuja kuambia, oh, sisi haitu. Ha, basi sawa, mimi nilijua hawa jamaa labda wangekuwa wanajiongeza, Kwa sababu haiwezekani wakati CCM wanaenda alafu wao wasipate hiyo nafasi. Twendeni wote basi, tungekuwa tunaandamana wote twende, alafu tuone hizo ofisi zingefungwa hazijafungwa.
Za mitaa umepangwa kufanyika nchini kote Novemba 24 mwaka huu.
Na tukiacha hayo ya serikali za mitaa, sasa tuelekee kutathmini miaka 4 ya Rais Dr. John Magufuli madarakani. Hii leo basi tunaangazia sekta ya viwanda ambapo serikali imefanya mapinduzi makubwa ya viwanda kwa kujenga viwanda nchi nzima.
Miongoni mwa mikoa iliyofanya vizuri katika ujenzi wa viwanda ni mkoa wa Pwani, ambapo katika kipindi cha miaka 4 zaidi ya viwanda 1000 vimejengwa na kuzalisha ajira za moja kwa moja 20,000. Mwanahabari wetu Joseph Chewale ameandaa ripoti ifuatayo kutoka huko mkoani Pwani.
Miaka minne tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli aingie madarakani na kutangaza azma yake ya kujenga uchumi imara kupitia sekta ya viwanda. Katika kipindi hicho, Rais Magufuli amehimiza ujenzi wa viwanda nchi nzima, ambapo mkoa wa Pwani umetekeleza kwa vitendo azma hiyo kwa kujenga viwanda vingi ambavyo vimetoa ajira kubwa kwa wakazi wa mkoa huo na mikoa jirani. Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo ameambia TBC kwamba katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wa Rais John Magufuli, jumla ya viwanda 1192 vimejengwa katika mkoa huo na kutoa ajira za moja kwa moja 20,000 na ajira zisizo za moja kwa moja 40,000.
Jumla ya viwanda 1192 hadi sasa, kwa maana ya viwanda vikubwa, viwanda vya kati, viwanda vidogo na viwanda vidogo sana. Viwanda vikubwa 56, vya kati viko 85, vidogo 350, lakini na vidogo sana 701.
Ndikilo amesema ili kuvutia uwekezaji wa viwanda katika mkoa huo, uongozi wa mkoa pamoja na halmashauri 9 zilizoko katika mkoa wa Pwani zimetenga maeneo mahususi kwa ajili ya ujenzi wa viwanda pamoja na kuiwekea miundombinu muhimu ikiwemo barabara, maji pamoja na kuondoa kabisa urasimu ambao ungeweza kukwamisha uwekezaji katika mkoa huo. Katika kuharakisha ujenzi wa viwanda katika mkoa wa Pwani, mkoa huo umezindua mwongozo wa uwekezaji na kusambaza Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na balozi zote zinazowakilisha Tanzania nchi za nje ili ziweze kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko katika mkoa wa Pwani, huku mkuu wa mkoa huo muomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza mkoa wa Pwani kuwa ukanda maalum wa uwekezaji.
Peleka maombi maalum kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba baada ya mkoa wetu kufanya vizuri kwenye viwanda, kwamba sio tu kwamba tujenge tu viwanda, lakini tutapokuwa na ukanda wa uwekezaji kwamba aina mbalimbali za viwanda vijengwe katika mkoa wetu wa Pwani. Maana yake ni kwamba nadhani hata wawekezaji wenyewe itakuwa ni rahisi zao kwao kuwa na eneo moja ambalo pengine wanaweza wakapata huduma mbalimbali.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.
Na haya yalikuwa ni yale yaliyopatikana Flora katika kipindi cha miaka 4. Kwa upande wa sekta ya viwanda, kuna ufahamu kwamba mkoa wa Pwani ndio mkoa ambao una eneo kubwa la wazi. Kwa hiyo sekta hii imefanya vizuri sana katika mkoa ule wa Pwani. Kwa sasa kwa kuiangazia haya kwa kina, tutajiunga moja kwa moja na mwenzetu Marin Hassan Marin ambaye yuko kule Dodoma, yeye akizungumza na naibu waziri wa viwanda Mhandisi Stella Manyanya. Marin, kama uko tayari, karibu sana katika taarifa habari usiku huu.
Na hapa studio zetu za kanda ya kati, makao makuu ya taifa, tumemkaribisha naibu waziri wa mambo ya viwanda Engineer Stella Manyanya. Karibu sana hapa studio. Hebu kwa ujumla, imekuwa ni slogan kubwa sana la serikali ya awamu ya 4, uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda.
Asante sana. Mm.
Lakini watu walitaka kujua hadi hivi sasa, wakati serikali inaorodhesha mwaka wa 4 wa uwepo wake kwa sasa, mmefanikiwa wapi na wapi hamkufanya vizuri hasa?
Mm. Asante sana. Kwanza niseme kwamba upande wa Tanzania Kimsingi sekta ya viwanda tunaweza tukasema kwamba tumepata mafanikio makubwa, hasa ikizingatiwa kwamba sehemu kubwa tuliyofanikiwa ni katika kujenga mazingira wezeshi ya viwanda kuweza kuzalisha, kuweza kukua, lakini pia kuanzishwa katika ngazi mbalimbali za maeneo kulingana na saizi yake. Lakini pia tumeweza kujenga uelewa mpana kwa wananchi wetu nini maana ya viwanda na hivyo viwanda viko katika makundi yepi. Sasa hivi watu wengi wanafahamu na kila mmoja sasa anaona kumbe na mimi naweza kuanzisha kiwanda. Lakini vile vile kujenga nidhamu, namna ya kuanzisha kiwanda, mambo gani natakiwa uzingatie, hatua zipi uzifuate, lakini pia kuangalia masuala ya kiusalama kwa ujumla wake, uhifadhi wa mazingira katika uendelezaji wa ujenzi wa viwanda. Lakini viwanda peke yake haitoshi ukaanzisha kiwanda alafu ukazalisha bidhaa ukashindwa kuuza. Tumeweza kutengeneza mahusiano makubwa ya kibiashara yanayowezesha sasa zile biashara zinazozalishwa viwandani kwanza kutumika ndani ya nchi na kuweza kupendwa ndani ya nchi, lakini pia kuweza kuwapelekea jirani zetu upande wa Afrika Mashariki na upande wa nchi za Afrika Kusini na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba na sekta ya viwanda kama ilivyo ni sekta mtambuka, inategemeana na sekta nyingine na sekta binafsi ndio injini yenyewe ya kuiendesha sekta.
Ya kuendeleza sekta ya viwanda. Sawa sawa.
Ndio
Kwa miaka 4 sasa tokea azma hii na shabaha hii kuja mbele zaidi katika serikali ya Tanzania, mnaweza mkatuambia kuna viwanda gani vikubwa ambavyo vipo Tanzania na mmeridhika navyo na mkataja hadharani bidhaa ambazo zinazalishwa hapo?
hasa kwa sasa hivi tuna, yani katika awamu hii tuna zaidi ya viwanda 4,000 ambavyo tayari vimeshajengwa. Lakini sasa hivi kama nilivyosema kwamba viko katika makundi hayo manne, yani vidogo sana, vidogo, vya kati na vikubwa. Na vingi viko katika kundi hili la vidogo sana na vidogo, kwa sababu hivyo ndio ambavyo wananchi wa kawaida ambao ndio Watanzania wenyewe mara nyingi wanavimiliki. Asilimia kama 2 unakuta hiyo ndio iko katika viwanda vile vikubwa zaidi. Na hiyo sio kwa upande wa Tanzania tu, ni namna ambavyo mara nyingi viwanda hivyo vinakuwa vikizalishwa katika misingi hiyo. Jambo la kufurahisha ni kwamba katika baadhi ya maeneo, kwa mfano katika sekta ya ujenzi, sasa hivi malighafi nyingi zinazohitajika katika ujenzi, kichukulia simenti, saruji, tunazalisha sisi wenyewe na tunajitosheleza, hatuagizi saruji kutoka nje. Nondo tunazalisha za kutosha. Nje tunaagiza, lakini ni mtu kupenda. Ndio maana tumeziwekea kodi kubwa zaidi, kwa sababu zilizoko ndani chuma zipo za kutosha.
Nondo kwa maana ya chuma.
Lakini sasa hivi kuna vigae vinazalishwa hapa kwa wingi kabisa, na vigae ambavyo ni vya kiwango cha hali ya juu vipo kabisa. Makaa ya mawe katika kuzalisha, kupata klinka, kuzalisha kwenye viwanda vyetu vya simenti, yote yanatoka hapa hapa Tanzania.
Mapema ulituambia kwamba viwanda hivi vinakuwa vinategemea na mandhari na mazingira na mwenendo wa hali halisi ya mambo ilivyo, kutegemeana na sekta. Kiwanda kinategemea maji, kinategemea umeme.
Umeme ndio.
Hali kama hizi mmefanikiwa kwa kiasi gani kuleta pamoja nguvu hii na tukasema kiwanda kimesimama kwa nafasi yake hasa?
Ya, ukiangalia katika mpango wa miaka 5 ambao ulikuwa unadhamiria kuhakikisha kwamba ili kuwezesha viwanda viweze kujengwa na kuwa himilivu, viweze kuwa endelevu, ni lazima baadhi ya maeneo ambayo yanakuwa na changamoto nyingi yafanyiwe kazi. Kama utakumbuka siku za nyuma kulikuwa na migao ya umeme mingi, watu unakuta kiwandani siku nzima hajazalisha. Sasa mazingira kama hayo, kiwanda hakiwezi kuzalisha kwa tija na mwisho kitakufa tu. Lakini au gharama ya uzalishaji inakuwa ni kubwa sana. Lakini kwa sasa katika mipango yetu ni kama hivyo unavyoona kwamba tayari kuna umeme ambao ulikuwa unazalishwa sasa kwa gesi umeongezeka pale Kinyerezi, lakini vile vile bwawa la ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji ambao utatoa takriban megawati, utasaidia, na hapo sasa uzalishaji utakuwa mzuri na mtu asitoe tena kisingizio.
Utasaidia kuingiza hapo, utasaidia kuingiza. Sawa sawa. Kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la utangazaji la taifa TBC, mimi nakupongeza sana, maanake hali yako ilikuwa sio bora sana kiafya, lakini umetuheshimu kuja hapa. Hii ilikuwa ni TBC Dodoma, kwenu Dar es Salaam.
Amina.
Yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kati.